Rais Uhuru Kenyatta amebuni kamati ya mawaziri na maafisa wakuu serikalini itakayoshirikisha juhudi za maandalizi ya kukabiliana na virusi hatari vya Corona. Kupitia agizo la Rais Kenyatta, ameelekeza kituo cha kitaifa cha kukabiliana na virusi hivyo kikamilishwe ndani ya muda wa juma moja lijalo, huku vituo sawa na hivyo vikihitajika kuandaliwa katika kaunti zote kwa muda wa wiki 2. Sam Gituku na maelezo zaidi.
Being appointed a cabinet secretary of the government of Kenya.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe anapoanza rasmi jukumu lake jipya atakuwa na kibarua kuongoza kamati ya maafisa 21 wakiwemo mawaziri wanne wenza. Mawaziri hao ni James Macharia, Raychelle Omamo, Monica Juma na Joe Mucheru. Wengine ni mwenyekiti wa kamati ya magavana kuhusu afya, gavana wa Isiolo Mohamed Kuti, makatibu wa wizara Karanja Kibicho na Susan Mochache, na msimamizi wa ofisi ya rais Nzioka Waita.
And I expect you to use your full skill and knowledge to help us achieve this particular objective, dealing and confronting with emerging challenges such as the coronavirus, and there is an executive order that I have signed today, which I expect you to begin implementing immediately.
Kibarua cha dharura kikiwa kuhakikisha kituo cha kitaifa cha kukabiliana na virusi vya Corona kinakamilishwa ndani ya muda wa siku 7 zijazo. Kituo hicho kinaandaliwa katika hospitali ya Mbagathi. Katika kila kaunti vituo sawa na hicho vitatengwa katika hospitali za level 5 na za rufaa na viwe tayari kuwahudumia wagonjwa ifikapo tarehe 15 mwezi Machi. Kamati ya Kagwe itahitajika kushirikisha maandalizi ya jinsi ya kukabiliana na virusi vya Corona, mafunzo kwa wahudumu wa afya pamoja na kutoa kanuni za kufuatwa katika viingilio vya nchi ili wasafiri wanaoshukiwa kuwa na virusi hivyo watengwe. Rais pia ameiagiza kamati hiyo kutathmini athari za kero ya virusi vya Corona kwa uchumi, ibuni mikakati ya kupunguza makali ya athari hizo, iongoze mikakati ya kupata usaidizi nchini na kutoka nchi za kigeni, hasa kwa kupata vifaa, madaktari na bidhaa zingine za kukabiliana na virusi hivyo. Kamati hiyo ambayo inahusisha wakurugenzi mbalimbali kutoka taasisi za serikali za afya, uchukuzi na uhamiaji itahitajika kufanya maamuzi mara kwa mara kuhusu watu watakaoruhusiwa kuingia nchini. Sam Gituku, runinga ya Citizen.